Huyo kijana unayemtafuta aliyembebesha mimba binti yako namfahamu.
Unamfahamu?
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama
Sasa kama wewe ni mwanamke wa shoka, fanya unachokitaka. Unasemaje wewe? Ndio. Unasemaje? Nakwambia hivi, wewe si ni mshenzi, nakwambia nitakuonyesha baba sana. Pumbavu wewe. Una
Jamani nyie achaneni, watu wanapigana na maisha yenyewe napigana jamani.
Wewe, nakwambia hivi kunyoosha huu mwaka utaona nzuri. Yaani huwezi kwa kitu kama
Hivi nyie mnacheni
Wewe.
Kama machozi yanavyotika, hakuna neno, hakuna mfariji. Kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho.
Sesi, mimba imetoka, si ndio?
Hapana, mimba haijatoka. Baba aliniwahi na kunipa dawa.
Babako anakosea. Anawezaje kukupa dawa ya kuzuia hiyo mimba isitoke? Lakini ujue mama yako alikuwa sahihi. Mama yako alikuwa sahihi kabisa kukupa hiyo dawa ili hiyo mimba itoke. Hata kama hakutumia njia ya hekima zaidi, lakini alikuwa sahihi. Sesi mdogo wangu utateseka. Ila ujue nakwambia hivyo, sasa hivi unadhani masiala kwa sababu ujauzito huo bado ni mdogo na bado hujajifungua, lakini utateseka sana. Mi nakwambia. Yaani bora ungekubali hiyo mimba ikatoka, bora ungekubali. Aya, sasa hivi umeona sasa nini kitatokea? Utateseka sana mdogo wangu, mi nakwambia.
Fariji, kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Mwenyekiti, mimi nimeamka asubuhi asubuhi kuja kwako kwa sababu nyumba yangu imekuwa kama jehanamu, yaani imekuwa kama ulingo wa vita au ulingo wa moto. Mimi na mke wangu sasa hivi tumekuwa ni kama maji na moto, yaani hatuelewani. Amefikia hatua mbaya, anachukua sumu na kumtilia Sesi ili aweze kutoa mimba, kitendo ambacho ni hatari kwa afya ya mtoto wangu. Bila mimi kutokea, Sesi alikuwa anakufa kwa sababu mama yake alipompa ile dawa, yeye aliondoka, wala hakujali nini kinaendelea nyuma yake. Mimi sihitaji kufanya mauaji, nitakuja kumuua mke wangu nipate kesi. Ninaomba zungumza naye, nimempa aamue mambo mawili: kuachana na biashara ya Sesi au kufunga virago na aweze kuondoka kwao. Kwa sababu mwenyekiti, hebu jaribu, labda nikuulize mwenyekiti, Sesi ndio wa kwanza kupata ujauzito? Si wengi wamepata ujauzito kwenye maeneo yetu? Si wengi tu. Kwa nini asifike hatua akamuacha binti yangu akaishi kwa amani? Lakini kila siku yeye furaha yake ni kuona mimba ya Sesi inatoka. Lakini mimi na wasiwasi ni kwa sababu pengine mke wangu hajawahi kuzaa, hajawahi kushika mimba, ni wivu tu, wivu wa kimaendeleo. Sasa mwambie nitamuua, nitampiga nimuue. Mwambie mwenyekiti, sitaki matatizo.
Ebana, we nani, we jamaa nani mwenye nani chini ya pua, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mke wako anachokifanya kwa binti yake, mi nafikiri atakuwa yupo sahihi. Kwa sababu gani? Yule pale ni mtoto wake, Sesi ni mwanawe kabisa, ila wewe ni baba mlezi tu wa yule Sesi. Kwa hiyo muache yule mama aweze kumkanya, kwa sababu yule bado ni binti mdogo. Jamii bado inamtegemea sana, serikali pia bado inamtegemea sana. Yule ni mwanafunzi, yule alitakiwa sasa hivi awepo darasani anajisomea ili kutimiza ndoto zake.
Sijui unanielewa?
Fariji, kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa maumivu.
Karibu.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kiti.
Hapana, sikae. Mama Sesi, mdogo wangu tangu amekamatwa na maaskari hajafika tena nyumbani. Ila Sesi juzi alikuja, nikajaribu kumuuliza, akasema mdogo wangu si mhusika wa mimba. Sasa hebu niambie, kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka mdogo wangu amtaje mwanao?
Kwanza nitangulize samahani kwa yote hayo ambayo tumekutendea hapo nyuma. Lakini pia mimi mwenyewe kiukweli Sesi ananichanganya sana. Simuelewi nini anataka kwenye maisha yangu. Amekuwa anaongea mambo mengi sana ambayo ananichanganya. Mara leo hivi, kesho hivi. Kwa hiyo nashindwa kumuelewa kabisa. Naomba tu nisamee jirani yangu kwa hayo yote ambayo nimekufanyia.
Sawa, nimekuelewa. Ila jambo la kumtafuta mdogo wangu tusaidizane wote. Usipofanya hivyo utajua mimi cha kufanya.
Kwa hiyo mi nafikiri yupo sahihi.
Sawa, mimi nakuelewa mwenyekiti. Mimi ni baba mlezi, sijakataa. Lakini mimi nimemlea yule binti akiwa na miaka 2.5 mpaka leo miaka 15. Mimi ndo najua anakulaje, analalaje, akiumwa namtibia vipi. Kwa hiyo nina haki na mamlaka ya kuamua chochote kwa binti yule, japokuwa mimi sikumzaa. Mpaka nafikia umri huu au mpaka nafikia umri ule, sijawahi kumuona baba yake mzazi hata siku moja. Kwa nini sijiite baba? Kwa nini sisimame kama baba wa Sesi? Ndio maana nasema mwenyekiti, mimi sihitaji matatizo. Nimeamka asubuhi nikaamsha kwato zangu kuja nyumbani kwako ili nikueleze, kaa na mke wangu, mwambie sihitaji matatizo, sihitaji kufanya maamuzi mabaya, niende nikamalizie uzee wangu jela. Sijui unanielewa mwenyekiti? Mbona watoto wengi wameshika mimba tu hapa, wamezaa na wamejifungua salama. Kwa nini asimuache mtoto? Ni sawa, sasa ni mwanafunzi, sijakataa, lakini asifikie hatua sasa ya kujichukulia sheria mkononi. Inakaaje hiyo?
E bana, sasa hapo kwenye nani, kwenye kunyonga ndo nataka unani uharibu kila kitu. Wewe unaanzaje kujichukulia nani sheria, yani sheria kwenye mkono?
Kwa nini yeye ajichukulie sheria mkononi? Kwa nini achukue maamuzi ya kwenda kumpa dawa mtoto, asiache sheria ikatumika? Kama tunataka tusikilize sheria. Kwa nini? Kwa nini anachukua maamuzi ya kumpa dawa mtoto? Angemuua.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja nani, upunguze kwanza tempa unapoongea na mimi. Unapoongea na serikali upunguze kwanza tempa. Sawa? Iko hivi. Mimi nafikiri cha kukushauri wewe. Sawa? Kwanza, kwa nini umekuja peke yako? Hukutakiwa kuja peke yako ili tuweze kusuruhisha hii nani hii kesi. Murete yule nani mama Sesi, muje naye hapa niweze kuwasikiliza, kwa sababu Waswahili husema hivi, ulimi wa mtu mmoja huwa una nani una mtamu kama asali. Sijui unanielewa? Sasa tusipoteze sana nani muda, tusipokonye na kuutafuna muda, kwa sababu muda ni mali. Wewe umenikuta mimi najiandaa, nipo naelekea wapi? Kazini. Murete nani mke wako hata jioni ninapotoka nani kazini, nitawasikiliza sawa. Umurete nani mke wako hapa. Mimi nadhani umenielewa, lakini swala la kujifanya kwamba we Rambo au Arnold, hizi sio filamu za kivita. Umurete hapa sawa.
Sasa mwenyekiti, mbona unataka kuniacha mimi nyumbani kwako? Maana yake nini sasa?
Unanisikia? Umurete mke wako hapa ndo niweze kusuruhisha hii kesi. Umenikuta mimi nataka nielekee kazini. Sasa nakuachaje? Unanikunjia tu uso na sauti kubwa, unanikunjia tu uso, utasema unakunya bana. Baadaye umulete mke wako ili tuweze kusuruhisha hii ndoa.
Mwenyekiti, hizo mbona kama dharau? Mwenyekiti, mbona kama dharau eh?
Nimekuita hapa ili uje unieleweshe vizuri. Maana kiukweli sikukuelewa kabisa ulimaanisha nini kusema nifanye kitu. Na mimi natamani nipate msaada mkubwa sana kuhusu familia yangu. Ukweli ni kwamba sina amani kabisa kwenye huu mji. Sesi sasa hivi ameota mapembe, mume wangu hataki kunisikiliza kwa chochote kile. Kwa hiyo kama kuna mbinu ambayo unahisi unaweza kunisaidia, tafadhali naomba unisaidie. Licha ya hayo yote, imefikia hatua mpaka nimempa Sesi dawa ya kutoa mimba. Lakini mume wangu alitokea na kumsaidia, na baada ya hapo alifoka vibaya mno. Yaani kiukweli nimeshindwa kabisa kuvumilia. Niko njia panda. Naomba unisaidie sana shoga yangu.
Nyasu, inabidi uende kwa mganga ili mganga awanyooshe kama bado unaipenda ndoa yako.
Kwa mganga? Hapana. Kiukweli mimi sijawahi kwenda kwa mganga na hata waganga wenyewe siwafahamu kabisa. Ah, mimi naogopa kwa kweli.
Utaamua wewe kupoteza ndoa yako pamoja na mtoto. Maamuzi ni kwako.
Kwa hiyo mganga anaweza kunisaidia eti eh? Alafu huyo mganga anapatikana wapi?
Ebana nani Mariamu, karibu miogo.
Asante mwenyekiti.
Sema tu nani, bahati mbaya umekuta yule mama anayepika amenani ametoka na mimi imeisha. Sasa mimi bana nimekuita hapa, kuna kitu nilisikia. Sawa? Nilisikia kwamba nani mdogo wako yule nani Bravo, kwamba alikamatwa na nani na askari. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, sijui niseme mbaya au nzuri, alifanikiwa kunani kutoroka. Kwani vipi? Amesharudi nani nyumbani?
Hapana mwenyekiti, na ndio maana nimekuja hapa. Tangu amemkamata maaskari hajawahi kurudi nyumbani. Ile inasemekana kweli aliwatoroka. Hadi sasa hivi jambo hilo linanichanganya. Sielewi mdogo wangu atakuwa wapi hadi sasa hivi.
Sasa hilo litakuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilienda kituoni kuuliza, sawa, lakini nikaambiwa kwamba nani kituoni hayupo. Lakini sio hapo tu, hata kwa hawa nani hawa migambo au sijui ni migambo sijui hawa maaskari nilikutana nao juzi, nikawauliza, kwa kweli wakasema kwamba aliwatoroka hivyo hivyo. Sasa kitu ninachojiuliza, atakuwa yupo wapi?
Sawa. Kama kawaida yangu wananiita Samili Sukari, yani mganga wa kuwalamba, kuwalambisha lambisha. Wakialamba tu tayari mambo yanakuwa ni safi safi. Huyo ndugu yako nitamsaidia, lakini kama nakumbuka niliwaambia kuna sadaka ambayo inapaswa kutolewa. Sadaka hiyo inajulikana kama Karegelea, na niliwaambia wakati mwingine tukikutana nitawapa maana yake. Wakati nimeenda kwenye mizimu, mizimu imeniambia kwamba sadaka hiyo maana yake ni mbuzi mweupe ambaye hajawahi kuzaa hata siku moja. Sasa mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu kuna sehemu ambapo naelekea. Tunaweza tukaonana wakati mwingine. Jitahidi kesho uweze kuja naye. Ningekuangalia kama vile Otumanga.
Na Nafsi yangu yatulia, huzuni yataka, kila pumzi nkivuta, maumivu yanazidi. Kumbukumbu za homa, mateso hayaishi. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani. Upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kila sauti ya nanda inasikika mbali.
Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa, lakini mi niseme tu kwamba usijali. Waswahili ndo hupenda kusema kwamba kila nani lenye mwanzo huwa lina mwisho, sawa? Na siku zote unapochanganya maziwa na maji huwa lazima vijitenge, au mafuta na maji lazima vijitenge. Kwa hiyo ipo siku tu uongo au ukweli utajitenga na nini? Ukweli utajitenga na uongo. Sijui unanielewa mama? Kwa hiyo mi nikupe tu moyo kwamba uendelee tu kuvumilia, lakini tuendelee kufanya michakato ya kuweza kujua kwamba huyu ndugu yako alienda wapi, yuko wapi. Sijui unanielewa?
Ni kweli mwenyekiti, kwa sababu sasa alikuja nyumbani hapo, alikuwa nadhani Flava amefika nyumbani. Nikajaribu kumuuliza, akasema kwamba yeye Flava sio mhusika hiyo mimba. Sasa hapa bado najiuliza, ilikuwaje mpaka akamtaja mdogo wangu?
Mi naelewa kitu, naanza kuhisi kitu, lakini tuvute subira, maana anasema subira ni mwana mvuta heri. Mi ndo maana nasemaje, yule mama Sesi yupo sahihi muda mwingine, ila ngoja tutapata nanili nani ufumbuzi wa hili jambo. Tutulie tu, sawa? Tutulie, Mungu tu si yupo.
Swadakta, swadakta, swadakta. Huyo kijana unayemtafuta aliyembebesha mimba binti yako namfahamu.
Unamfahamu?